UDA tulikuwa tumeahidi maneno ya bottom up, yaani wale wako chini wainuliwe mpaka wafike wapi? Mpaka wafike juu, si ndio? Akaniambia tafadhali njoo tupatane katika hafla hiyo, pamoja na viongozi wengine wengi wako hapa. Mimi nikaona ni muhimu sana niwache shughuli zangu zote mpaka wa leo tufike hapa, kwa sababu Kenya hii imejaa watu wako na kiburi sana. Ni watu wameshiba, wanafungua matumbo yao na kutusi wale wako njaa. Wanatuambia ati hata kama umebarikiwa usiwahi tembea pahali pengine na usaidie Mkenya mwenzako ambaye ako chini. Hawa watu hawatambui kwamba kuna wanabiashara wadogo wengi sana katika taifa letu ambao wakipata support kama hii ambayo inaletwa hapa, wainue biashara yao, waongeze 1,000, 2,000, 5,000, hiyo itabadilisha maisha yao, na kutoka hapo watajijenga mpaka wafike juu zaidi. Hawa watu wanatuzungumzia kutoka kwa magari juu, wakitukanana, wakiongea maneno ya utoto, na wanasema hati nyinyi mkialikwa mkutano kama huu tusikuje. Wacha niwaambie siri nyinyi watu wa Ithookwe, msidanganywe ati wale watu hawana pesa. Kutoa sio mfuko, kutoa ni roho. Kweli ama si kweli? Unajua hiyo watu wanalipwa mshahara tu kama sisi. Ni watu wamekuwa kwa maofisi kubwa miaka mingi, hata wengine kutushika. Ni matajiri, ni watu walipata nafasi wakajitajirisha. Shida, roho ni chafu na ni roho nyeusi kabisa kushinda makaa. Haitaki mwana Kenya mwingine asaidike ama apate kuinuliwa. Ndio wakiona nafasi kama hii inawakasirisha sana. Mimi nashangaa, kwani harambee imeanza juzi? Sikutoka tuwe watoto kumekuwa tukisaidiana. Sio ndio spirit ya Wakenya wote? Unasaidiana kutoka wazee wetu wa zamani. Ilikuwa ukibarikiwa unamkumbuka jirani yako, hata yeye pia apate kubarikiwa kama wewe. Lakini mimi nashangaa viongozi wazuri wengine hata wanajifanya ni watu huwa wanaenda kanisa, lakini wanapanda juu ya magari na kuanza kusema oh, msisaidike, sijui mkipata hiyo pesa mkunywe naye pombe, mfanyie nini. Hao wakikunywa pombe yao sisi hatuwaulizi. Wakifanya usherati na pesa yao sisi hatuwaulizi. Tukisaidia mwananchi wa hapa chini inawawashia nini? Hiyo ndio swali mimi najiuliza. Na ndio maana tumesema wapige kelele, wabweke, wafanye chochote mpaka tufike hapa Kitui na tusaidie kina mama, tusaidie vijana, tuinue wahasla wote wale ambao wanapatikana. Na hiyo si kusema ati serikali haitafanya kazi yake. Serikali itafanya yake, itajenga mashule, italeta stima, italeta barabara, itafanya ile yote inahitajika. Lakini ya serikali na ya wewe binadamu ambaye umebarikiwa, uko na ofisi kubwa, uko na mshahara mkubwa, hiyo ni mambo mbili tofauti. Na niwaombe wakaaji wa Kitui, pia nyinyi msipeane kura yenu kwa urahisi. Isikuwe ati mtu tu anakuja na kusema hey, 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 fitina mwaka huu, mwaka ule, mnampatia kura. Lazima mtu pia atolee jasho. Mtu tu asikuje anakuambia ati wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, na anakukumbuka wakati wa kura peke yake. Siasa ni maslahi. Jali maslahi yangu, mimi ni jali maslahi yako. Kama mtu ajali maslahi yako, saa ile unachomeka kwa jua, ukiuza hapa kwa soko Ithookwe, wakati wa kura akifika, pia wewe usijali maslahi yake. Kumbuka yule ambaye anakukumbuka wakati uko chini. Na unajua hii watu wameshikana mpaka na wakora wengine. Zamani nyinyi mnajua ule jamaa Mutuse alifukuza ule mtu wa suti kombo na mdomo chafu, tabia mbaya kabisa. Mzee ambaye ukiona tabia yake hata unatamani unasema nisiwahi zeeka. Kama kuzeeka nitakuwa naongea kama huyu, afadhali nibaki kijana maisha yangu yote. Alikuja hapa Kitui Town wakati alikuwa kwa kiti. Saa hiyo ameshiba. Akaambia nyinyi jamii ya Kamba ati nyinyi ni wachache, kura yenu haitoshi, sijui hamna share kwa serikali. Watu wakaumizwa roho sana. Mpaka huyu Mutuse akakasirika, akaleta mswada bunge, akatuambia huyu mtu hafai kufika kwa ofisi, na tukampiga kalamu akatolewa na wabunge wote. Tulifanya vizuri ama vibaya? Tulifanya vizuri ama vibaya? Nyinyi mlikuwa mnapenda hiyo sera ya kugawa Kenya, ati Kenya ikuwe kampuni, ati Kenya ikuwe shares. Sasa wakati alikuwa kwa ofisi, Wakamba walikuwa wachache, Wakamba walikuwa wafai. Saa ile amefukuzwa nje, ndiye anakumbuka ati nyinyi ni mandugu zake. Ashindwe asishindwe?
Ni kalulu si kalulu? Si ni mtu kalulu kabisa, mtu kumbavu kabisa. Yaani.